Kusimamia ratiba ya vipindi hivi, yamkini wengine tusingekuwepo. Hatuna sifa na vigezo hivyo. Ingekuwa ni sifa ya ukamilifu, nadhani ungeweza kuwatumia malaika mbinguni, sio sisi. Ingekuwa ni vigezo vya watu wenye ufahamu na uelewa. Hizo sifa hatuna, wako walio wasomi kuzidi sisi. Tunapoona umetupa hiyo neema ya kusimama kwenye madhabahu hii inayosikilizwa na watu wenye viwango vya elimu, uchumi, wanatenga muda wao kutusikiliza sisi ambao tulikuwa hatuna sifa na hadhi hiyo. Tunapomoka na kushuka chini na kunyenyekea tukikurudishia wewe sifa na heshima. Umekuwa nasi kwa mwaka mzima toka Januari hii ni Novemba. Si kwa uwezo wetu, si kwa akili zetu, ni wewe Ebeneza uliyefanya. Umetuepusha na mengi, lakini kuna mahali tulifanya kwa udhaifu, si kwa nguvu zetu. Kuna mahali hatukufanya itupasavyo, lakini ukalinyoosha hilo neno kwenye mioyo ya watu likawagusa na kuwabadilisha. Na saa zingine wakadhani ni sisi tumesema, kumbe ni wewe Mungu umelihuisha lile neno likagusa maisha ya watu. Asante kutuheshimisha, asante kututhaminisha, asante kutupa hadhi hii kubwa tusiyostahili. Asante kutupa kibali kwa ajili ya masikio ya watoto wako wanaotusikiliza pande zote. Mungu, wakati mwingine tunaogopa, tunabaki tunatetemeka, tukiona namna ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu mno, kiwango ambacho hatuoni kwamba tunastahili hiki ulichotutendea. Tunashuka na kupomoka, tunanyenyekea chini ya uwepo wako, tukiamini Mungu upo, unaweza na hujawahi kushindwa. Ni saa nyingine, e Mungu, kipindi chetu cha mwisho kabisa katika mwezi huu Novemba. Yesu, tujalie neema kuwa na mwisho mwema. Tupe kibali cha kusema siri zako. Wingu lako la kimbingu litufunike. Neema yako itembee pamoja nasi kwa upya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunajiatamisha mikononi mwako, tukiomba, tukiamini na kupokea. Amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao. Kumbuka tulisikia msukumo huu mbali na kile ambacho tulikuwa tumeanza nacho, lile somo ambalo tulikuwa tumeanza kutafakari la jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Lakini kwa sababu ya majira tulionayo ya kuhitimisha mwaka, tukaona ni vema pia tuweke msisitizo wa hili jambo, na tuna kichwa chenye maneno yanayosema mambo unayopaswa kuzingatia unapomaliza mwaka na kuanza mwaka mpya. Kwa nilikwambia ni somo moja lililogawanywa kwenye vipande viwili. Kwa tafsiri nyingine tungepaswa kuwa na masomo mawili. Kwa hiyo tutaenda nayo kwa kadri Mungu anavyotujalia. Ni kiu yangu kabla haijafika Januari tuwe tumegusa pande zote mbili, ili angalau ujue nini cha kufanya mwishoni mwa mwaka, lakini ujue namna ya kuanza mwaka mwingine. Tulisoma kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 2. Sintarudia kwa sababu ya kile ambacho ninatamani niende nacho leo, lakini anaainisha mambo mawili kwamba mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi, lakini utakuwa ni mwanzo wa mwaka. Hagai anatukumbusha ya kwamba mwisho ndio utakaokuwa una utukufu mkubwa kuliko mwanzo. Kwa tukaona namna ambavyo mwanzo na mwisho vilivyobeba kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Na tulianza kwa kusema watu wengi tunapokaribia mwisho wa mwaka tumejikuta tunamaliza mwaka kwa kawaida na kushindwa kuanza mwaka vizuri. Ama niliweke vizuri, tumejikuta tunaanza mwaka vibaya kwa kumaliza mwaka vibaya. Nadhani hiyo utakuwa umeidaka vizuri. Yaani namna unavyoshindwa kumaliza ndivyo unavyoshindwa kuanza. Kwa hiyo mwisho mwema unaweza ukakupeleka kwenye mwanzo mbaya. Kwa ndo maana ni kiu yetu kutamani kujua namna ya kumaliza ili tujue namna ya kuanza. Na tukaangalia kwa nini mioyo ya watu wengi imebeba mahangaiko hayo. Kwa nini mioyo ya watu wengi imeshindwa kumaliza vizuri? Miongoni mwa sentensi tulisema mioyo ya watu wengi imebeba mahangaiko mengi kwa kutafakari juu ya mipango mingi iliyokwama na kuharibika na kuona kama anakaribia mwisho wa mwaka basi haiwezekani tena. Kwa namna hiyo anajikuta anaingia mwishoni mwa mwaka akiwa mnyonge, akiwa amechoka, akiwa amekata tamaa, haoni kuwezekana tena.
Ko anabeba hiyo hali mwishoni mwa mwaka, inampeleka mwanzo wa mwaka. Ujue hiyo ni chenga ya mwili mbaya sana, ambayo inaweza ikakuvurugia hata huo mwaka mwingine unaoanza. Lakini cha pili, tukaona hofu kubwa juu ya mioyo ya watu, kwamba mioyo ya watu wengi imejaa taarifa mbaya juu ya mwisho wa mwaka. Hata wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza sahihi, angalia, nikikuuliza nini unakiona mwishoni mwa mwaka, majibu utakayonipa ni kwamba mwishoni mwa mwaka kuna ajali nyingi, mwishoni mwa mwaka kuna matukio mabaya, mwishoni mwa mwaka kuna majanga, mwishoni mwa mwaka kuna kila kitu kibaya. Kwa hiyo ndani yako kuna jaa hofu kwamba ninaweza kuvuka salama, ninaweza kupita hapo, ninaweza kwenda nikavuka kama inavyopaswa kuwa. Hilo la pili. Lakini jambo la tatu, angalia, ndani ya mioyo ya watu hakuna utulivu, kwani kuna mambo ambayo ukiyatazama yamevurugika. Mathalan, biashara haziendi, mambo yamevurugika. Unatamani, unajua kabisa mwishoni mwa mwaka kuna kulipa ada, kuna kulipa kodi, kuna kulipa madeni na kadhalika. Kwa hiyo mioyo imekosa amani kabisa, hatuoni kwamba inawezekana. Kwa umejikuta unashindwa namna ya kuingia mwishoni mwa mwaka na moyo wa ujasiri na ushujaa na uhodari, unaingia ukiwa na unyonge. Kwa umejikuta mwisho wa siku unafanya chochote wakati wowote na vyovyote. Ndio maana ulivyo sivyo ulivyotakiwa kuwa, kwani adui ametumia hali hiyo ya kukosa utulivu na amani, ya kukosa kujua ya kupasayo, kuvuruga miisho yako katika namna ambayo inakupeleka hata kushindwa kuingia mwaka mpya. Unisikilize. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 12. Samueli wa kwanza 7:12. Ninachotamani ukione kwenye hiyo kona ni hiki unachopaswa kutafakari mwishoni mwa mwaka. Angalia Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 7:12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben Ezer, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Nitamani ujue hicho kipande cha mwisho, hata sasa Bwana ametusaidia. Ni kweli inawezekana uchumi wako umeyumba, mambo yamevurugika, ndani yako kuna hofu, huoni kama kuna dalili ya kuwezekana. Ninatamani yasemeshe mazingira hayo ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Achilia mbali vitu vingine vyote havijakaa sawa, lakini madam bado una pumzi, unapumua, una hema, pumzi ya uhai iko ndani ya kwako. Ninatamani nikwambie neno moja, hata sasa Bwana ametusaidia. Lithamini hilo, litambue hilo, litazame hilo kwa jicho la kipekee. Sasa ninatamani nikugusishe hiki ili tuweze kuona tunaingiaje kwenye kipande cha pili cha uponyaji. Nini unapaswa kufanya mwisho wa mwaka? Nini unapaswa kufanya mwisho wa mwaka? Jambo la kwanza, unapaswa kufanya tathmini ya mwaka mzima, namna ama mahala ambapo Mungu amekutoa. Ametutoa mbali sana, amekupitisha, amekupigania, amekutetea. Jifunze kukumbusha moyo mahala ambako Mungu amekutoa. Tulisoma kutoka Mwanzo 32 mstari wa 10, tunamuona Yakobo anasema, nalivuka mto Yordani na fimbo tu nikiwa masikini hohe hahe. Mungu amenibariki, Mungu amenifanikisha, nimeoa, nina watoto, nina mifugo, nina kampuni mbili. Anasema nina matuo mawili, ambayo ni kuambia kwa tafsiri ya Biblia ya Kiingereza anasema ni kampuni mbili. Yakobo anausemesha moyo wake mahala ambako Mungu amemtoa. Kwa hiyo hata katika maisha ya kwako, ukiona mwishoni mwa mwaka moyo wako unashambuliwa na taarifa mbaya, jifunze kutafakalisha kule ambako Mungu amekutoa. Lakini jambo la pili, katika yale uliyopanga kufanya, hata kama Mungu amefanya kidogo sana, amefanya kwa sehemu ndogo, kwa asilimia chache sana, usidharau hiyo kona, usibeze, usipuze, thamini hilo na nenda mbele za Mungu kwa shukurani. Ulitegemea kuanzisha biashara, umepata mtaji. Ulitegemea kuajiriwa, umeitwa kwenye interview, bado hujapewa barua ya ajira, umefanya tu interview. Ulitegemea kuoa, umeingia kwenye mahusiano, kuna hatua umepiga. Usidharau hiyo kona, ni kona muhimu sana kuliko maelezo.
Huwa ninapata shida sana ninapokutana na waamini ambao wanasema, mtumishi, nimeombea jambo langu muda mrefu sana, sioni kama ninajibiwa. Lakini ukikaa naye kwenye mazungumzo, ukimsikiliza, kuna vitu viashiria vinavyoonyesha dalili ya kujibiwa. Ila kwa sababu alitamani 100%, hathamini, hatambui, haoni thamani ya vile vitu. Yeye anatamani kuona kile kitu alichokiomba kimekuja kamili. Hata katika hicho kidogo, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Sasa yako maswali ambayo ndicho tulichoishia siku ya Jumatatu. Sasa ninatamani nikutengenezee msingi ujue leo Ijumaa tunaenda wapi. Yako maswali ya msingi sana unayopaswa kujua kuhusu shukrani, kwa sababu tumegusa kwa habari ya nenda mbele za Mungu kwa shukrani. Watu wengi sana tunapendaga kushukuru mwanzoni, kutoa sadaka mwanzoni mwa mwaka. Mimi natamani nikwambie, unapomaliza mwaka shukuru Mungu, unapoanza mwaka toa sadaka. Fanya hivyo vitu viwili vitakusaidia. Sasa yako maswali ya msingi sana unayopaswa kujua juu ya shukrani. Yako maswali kadhaa, nitakutengenezea machache, halafu tukirudi baadaye baada ya break tutaingia ndani kidogo. Swali la kwanza, je, unajua shukrani ni maombi yenye nguvu kuliko kuendelea kuomba, na hasa kama hujajibiwa ama unapita mahali pagumu? Umewahi kujiuliza hilo swali? Unajua shukrani ni maombi yenye nguvu kuliko kuendelea kuomba, na hasa pale inapotokea hujajibiwa au unapita mahali pagumu. Yaani kuna jambo unaliombea, huoni dalili ya kujibiwa, bado unabeba sadaka ya shukrani unatoa, ama unapita mahali pagumu kuliko maelezo. Umepata ujauzito wa kwanza, umepata ujauzito wa pili, umeharibika. Umewahi kujua ya kwamba shukurani pamoja na sadaka ya kumshukuru Mungu katika hayo ni maombi muhimu sana kuliko kuendelea kuomba? Unaweza ukasema unamaanisha nini? Kwa sababu kama hujajibiwa, Biblia inazungumza kabisa Mithali 13:12, kilichotarajiwa kuja kikikawia moyo hugua. Wakati unapita kwenye mazingira magumu, moyo huwa hauchangamki, haufurahi. Kwa hiyo nini kinachotokea? Automatically utajikuta huna maneno sahihi unayopaswa kuyaomba mbele za Mungu kama ajenda yako ya kumwomba Mungu. Kwa utajikuta badala ya kuomba unalalamika. Sasa sikiliza, Mungu huwa hajibu malalamiko. Kwa hiyo kushinda moyo wa kulalamika na kunung'unika, unachopaswa kukifanya ni kwenda mbele za Mungu na shukurani. Saa zingine nenda na sadaka yako, mwambie Mungu, moyo wangu umeumia, moyo wangu umejeruhika, moyo wangu umechoka, ninatoa sadaka hii iseme neno mbele zako. Sasa kuna watu hawajuagi hii kwamba sadaka ya shukurani inanena, inatamka. Ngoja nikupeleke kwenye huu mstari, sikuandaa kwenye notes zangu, lakini utakusaidia. Twende Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4. Kuna kitu ambacho natamani ukione hapo, alafu tupate break. Tukirudi tutaanzia hapo. Waebrania 11 mstari wa 4. Uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, akazishuhudia sadaka zake. Sasa angalia kipande hicho. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angalia kinena. Ijapokuwa amekufa, angalia kinena. Nini kinachonena? Ni sadaka aliyoitoa, ni kile alichokibebesha kwenye hiyo sadaka. Sasa angalia, moyo wako unapokuwa haujajibiwa, unapopita kwenye mazingira magumu, hawezi kuomba vizuri, utajikuta unalalamika. Yakobo anasema hata mwaomba hampati. Kwa nini? Mnaomba vibaya. Sasa kama tunaomba vibaya, miongoni mwa kona za kuomba vibaya ni kulalamika na kunung'unika. Mungu huwa hajibu. Kwa hiyo unapopita kwenye nyakati za kuliombea jambo muda mrefu bila kujibiwa, mahali pagumu pazito, jifunze kwenda mbele za Mungu na shukurani. Shukurani inaua vitu vyote. Shukurani inagusa moyo wa Mungu kuliko maelezo. Shukurani ya namna hii inaweka deni ndani ya moyo wa Mungu. Tamani niongeze hapa, nikiongeza hapa najua ninaweza nikajikuta nimepitiliza. Ngoja nikupe jambo la pili, halafu tutaanzia hapo tukirudi. Swali la pili, je, unajua shukurani ni maombi ya kiwango cha juu sana cha imani, na hasa mambo yanapokuwa hayaendi kabisa uliyoyatarajia? Unajua shukurani ni maombi ya kiwango cha juu sana. Sikiliza, kule ndani kwenye maombi ambacho kinasukuma kujibiwa kwa maombi ya kwetu ni imani. Biblia inasemaje kwenye Waefeso? Mungu alikwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Alikwisha kutubariki tayari. Sasa kitu gani kinazuia tusipokee? Ni imani.
Imani kwa maana ipi? Nitaizungumza vizuri nikirudi, ili upate kudaka kilichoko ndani ya imani, na hasa maombi ya kushukuru wakati mambo hayaendi. Tafsiri yake ni nini? Unamwamini unayemwomba ya kwamba anaweza. Namba yetu ya sadaka, shika peni yako, yaani hivyo hivyo ulivyoshika peni, kama hauna iandike kwenye hilo daftari lako hiyo namba ya kutolea sadaka. Namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Hiyo ni namba kwa ajili ya kutuma sadaka. Narudia kwa mara ya tatu, 0757 220 220. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiende mbali, tutaanza mapema leo ili tusogeze hiki kipande angalau kwenye kona nyingine ya kile ambacho Mungu ametusukuma nacho leo. Unapomaliza mwaka.